Mimi hapa leo siku gani? Alhamisi ijayo rasi tuje na mkurugenzi, tukute meza zote kwenye vyumba vyote na ofisi na hapa madawati ya watoto na michezo ya watoto imeshafika. Sawa bwana.
Kwa jina naitwa Rashid Juma Chiri, ni mwenyekiti wa mtaa Msasani. Kweli ninashukuru sana serikali yangu ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa maendeleo makubwa aliyotupa wananchi wa mtaa Msasani. Hakika tuna furaha isiyo na kifani kwa kutuletea madarasa, yani shule nyingine A na B, yani kuna Msasani A na B. Hii ni shule B. Ukiangalia mashule haya ni mazuri, imekaa kama hoteli kama hiyo Msasani A. Yote ni juhudi za serikali ya awamu ya sita Mama Samia Suluhu Hassan. Kwanza niseme naishukuru sana serikali kwa kuona umuhimu wananchi wa Msasani kupata kitu kizuri kama hiki. Kiukweli mimi kama mwenyekiti wa mtaa Msasani nisiposhukuru serikali nitakuwa sina fadhila. Kwa kweli jambo hili ni jema kwa sababu shule nyingi hazina madarasa ya awali, lakini Msasani na darasa la awali ambalo litawekwa na mabembea ni juhudi kubwa. Tuishukuru sana serikali, hongereni sana viongozi wangu, na naomba Msasani msichoke, tukapoletea malalamiko ya Msasani mtuongezee na sekondari.
Majina naitwa Engineer Juma Hamsini, mkurugenzi wa jiji la Arusha. Kwanza nishukuru timu ya mkoa ikiongozwa na mkuu wa mkoa Mheshimiwa John Mongella kwa kutembelea mradi huu, kwa sababu kesho tuna wageni makususi wa kuja kutangaza miradi hii. Kumbuke miradi hii hela ziletwa mwezi wa 4 na mimi nilipofika mwezi wa 6 kwa kweli kulikuwa hamna chochote hapa kinachoendelea. Lakini kwa juhudi ambazo tulizokuwa nazo management na waheshimiwa madiwani na wenyeviti wa mitaa, ndio leo mnaikuta hali halisi ambayo ya shule iliyopo. Lakini kuna mapungufu ambayo ametoa maagizo mkuu wa mkoa, ametupa wiki moja. Sisi kama halmashauri tutachukua hatua sahihi, na ndio maana tulikuwa tunamhoji mwalimu amebakiwa na kiasi gani, na nyinyi wenyewe mashahidi mmeona ameshindwa kutoa takwimu halisi. Kwa hiyo sisi tunasema pale ambapo anahitaji kuomba msaada kutoka kwenye halmashauri, tutakuwa tayari tu pale tutapokuwa na uhakika kwamba fedha zilizoletwa zimetumika sahihi na kwa vipimo vya uhandisi. Kama kuna mapungufu ya aina yoyote, basi sisi halmashauri ya jiji tutasaidia ili shule yetu iweze kuwa na viwango vinavyokusudiwa.